Tukiwa katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, moja kati ya miezi bora kabisa katika kalenda ya Kiislamu, tukaona tukujulishe machache ambayo wewe msikilizaji hukuyafahamu kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hii tunapenda kushirikiana kidogo tunachokifahamu sisi, tushirikiane nawe. Tunaomba ungana nasi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muasisi wa dini ya Kiislamu, lakini kuna mambo kadha wa kadha usiyoyajua kuhusu yeye. Leo tutajaribu kukugusia mambo hayo. Moja, kwanza wapaswa kujua kwamba Mtume Muhammad ni kizazi cha Nabii Ibrahim kupitia kwa mtoto wake Ishmail. Yasemekana anatoka kwenye ukoo wa Kedar. Kwa hiyo kama utafuatilia kizazi chake kuanzia baba yake, babu yake, mwisho utakuja fika kwenye Ibrahim. Kwa hiyo na yeye ni kizazi cha Ibrahim. Jambo la pili usilolifahamu kuhusu Mtume Muhammadi, huyu bwana hajawahi kumuona baba yake mzazi, kwa maana ya kwamba baba yake mzazi alifariki kabla Mtume Muhammadi hajazaliwa. Hivyo mtu ambaye anaweza kusema kwamba amemuona kwa uchache ni mama yake mzazi Bi Amina. Lakini hata hivyo, akiwa na miaka 8 mama yake mzazi pia alifariki. Mtu ambaye Mtume amemlea na kumnyonyesha ni mwanamama mwingine anayeitwa Bi Halima. Kwa tamaduni za Kiarabu, mtoto anapozaliwa baba yake hutoa fedha akanyonyeshwe na mtu mwingine. Sasa huyu baba yake hakuwepo, alikuwepo na baba zake wadogo na babu yake mzee Abdul Mutalibu, hivyo akapoteza sifa za kunyonyeshwa. Kwa hiyo wamama wale waliokuja kwa ajili ya kutafuta watoto ili wakawanyonyeshe, akatokea mama Halima ambaye siku hiyo alikosa mtoto wa kunyonyesha. Kwa kuogopa kwamba ataonekana ni mwenye aibu ama mkosi, akalazimika kumchukua mtoto huyu bila malipo yoyote. Lakini alipofika naye nyumbani kwake, kitu cha ajabu kilitokea. Mbuzi wakawa wanazaa mapacha mapacha, kuku wanazaa watoto wengi wengi, ng'ombe wanazaa watoto wengi wengi. Kuwepo kwa Muhammadi nyumbani kwa mama Halima kulileta neema kubwa sana. Mpaka muda wa kumnyonyesha ulipoisha, alimuomba tena akae naye. Maana yake walikuwa wakimnyonyesha kwa kipindi maalum. Kwa hiyo muda ulipoisha kwamba amrejeshe kwao, akamuomba tena akae naye, kwa maana alichokipata kilikuwa ni kikubwa kuliko ambacho angelipwa. La tatu ni tabia za bwana huyu kuwa tofauti na vijana wengine katika mji wa Maka. Mji ule ulikuwa na miungu mingi sana, ukiwemo mungu unaitwa Uzza ambaye babu yake alikuwa akiiamini. Sasa huyu kijana hakuwahi kushughulika na kuabudu masanamu. Kitu kingine cha ajabu, ingawa watu wengi walikuwa sio waaminifu katika zama zake, lakini yeye alijitokeza kuwa mwaminifu, hata watu wakamuita El Amin El Sadiq, maana yake mwaminifu na mkweli. Tunamaanisha kwamba alikuwa na uwezo wa kutunza amana za watu na kisha kuwarudishia hata baada ya kupita miaka mingi sana. Tufanye hivi, wewe unasafiri kwenda sehemu, una mbuzi wako, unamkabidhi huyu bwana, naomba ndugu yangu niangalizie mbuzi wangu huyu, kisha wapotea miaka 20. Ukishapotea miaka 20 unarudi, huyu bwana yule mbuzi alizaa watoto 13. Basi Muhammad alikuwa akikurudishia watoto wote 13, akidai kwamba mbuzi wako uliyemwacha amezaa na hii yote ni haki yako. Sifa hii ilikuwa kubwa sana, ndiyo ikamfanya hata wale wasioamini kuhusu Mungu waamini kwamba huyu bwana alikuwa ni mwaminifu na mkweli. Sifa ya nne katika harakati zake ni strategic, Mbinu yake aliyoitumia kueneza dini ya Kiislamu. Muhammadi akatokea kwenye familia ya kichifu. Lakini kumbuka, mtoto hurithi kwa baba yake. Muhammadi hakuwa na baba yake. Lakini pia mama yake alikufa, hivyo akalelewa na baba zake wadogo na babu yake. Sheria ya mirathi, hata sheria za kawaida tunazotumia sisi, mtoto harithi kwa babu, hurithi kwa baba yake. Kwa hiyo Muhammadi akatengeneza strategic, jinsi gani atafanikiwa kueneza mission yake. Hapa naomba nikiri wazi, ni katika watu ambao wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa duniani kufanya kampeni za imani zao kwa kutumia mbinu ya hali ya juu sana. Cha kwanza, alimshawishi mwanamke tajiri kuliko wote, Bi Khadija, kuwa mke wake. Hakumshawishi kwa kumlazimisha, isipokuwa mama huyu alimuajiri kama kijana wa kazi. Katika moja ya safari ya Yemen, huyu mama alipata faida kubwa kupita kiasi, kwa sababu kulikuwa na changamoto zamani. Wakati unasafiri humo, kulikuwa na watu wanaitwa mabedui bana. Mabedui hawa ukikutana nao wanakupora kila kitu, wananyang'anya kila kitu. Aha, ulikuwa ukisafiri unahitaji kuwa na watu wengi, uwe na genge la walinzi, uwe na genge la viongozi wa msafara, uwe na genge la wafanyabiashara, uwe na watu wenye kujua lugha mbalimbali, linguistic. Lakini huyu bwana Muhammad alipokwenda safari ya kwanza ya Yemen, hakukuwa na changamoto nyingi sana kama ambavyo bibi huyu amekuwa akituma mameneja wengine. Kwa maana hiyo, yaaminika kwamba hata jua katika jangwa halikuwa likimchoma Muhammad. Kwa maana hiyo, kulitokea wingu la kumkinga na kivuli. Hii yamaanisha kwamba jua lilisababisha safari iwe ya kupumzika pumzika. Lakini kwa sababu kulikuwa na wingu lilimkinga bwana Muhammad, hivyo safari ikawa fupi zaidi tofauti na ilivyokuwa wakati mwingine. Yule mama aliporudi akaanza kuvutiwa na huyu kijana. Huyu kijana akatumwa tena na akaja na faida kubwa zaidi. Hapo ndipo mama huyu alipoona, kwa nini sasa huyu asiwe mume wangu? Kwa hiyo Muhammad alitumia strategic zake, uwezo wake, ili kumvutia huyu mama. Huyo ndiyo Muhammad bana. Sasa kuna kitu kingine ambacho unapaswa kukijua. Wakati anaeneza dini, kulikuwa na watu wawili ambao wana nguvu sana. Mmoja ana nguvu za mwili, anaitwa Omar al-Khattabi. Mwingine ana nguvu za ushawishi. Manake kuna mtu ana nguvu za kupigana na mabondia na manini, kung'oa mawe, hizo ni nguvu nyingine. Halafu kuna mtu ana nguvu ya ushawishi. Basi katika maombi yake ya kumuomba Mungu wake Allah kwa ajili ya kueneza dini ya Kiislamu, aliomba Mungu ampe mmoja katika wale maomar wawili. Strategic ya kwanza, amebahatika kumvuta mwanamama mwenye utajiri sana kwa upande wake. Amekuwa mke wake. Sheria ya Kiarabu, mke ukishamuoa, yeye na mali yake vyote vinakuwa mali yako. Hivyo jamaa akawa ametoka kutoka kwenye umaskini na kuwa tajiri mkubwa. Strategic ya pili, akaomba Mungu amletee upande wake mmoja kati ya maomari wawili. Mmoja mwenye nguvu sana kiasi kwamba alikuwa na uwezo wa kupigana na hata watumia na akawashinda. Na huko mbeleni tukipata muda wa kuongelea tena kuhusu Muhammad, unakumbuka wakati wanahama kutoka mji wa Maka kukimbilia Madina, wengine wote akiwemo Muhammad walihama kwa siri, lakini Omari alitangaza, jamani, mimi naondoka. Ambaye anataka watoto wake wawe yatima anifate, ambaye anataka mke wake awe mjane anifate. Kwa hiyo dua yake ya pili ni kuomba Mungu ampe mmoja katika maomari hawa, mwenye nguvu za mwili na mwenye uwezo wa kushawishi. Ajabu, aliyekuwa wa kwanza kumkubali akawa ni huyu Umar mwenye nguvu za mwili. Ndiye huyu ambaye wakati wanakimbia aliaga kwa watu, kama kuna mtu ana shida na mimi basi anifate mimi, naelekea njia ya huku. Huyo ndiyo Muhammad bana. Kuna mengi sana kumuhusu, lakini leo kwa uchache tumemgusia huyu bwana Ambaye hata sasa ana waumini duniani wanaozidi bilioni 1. Ni mwenye ushawishi mkubwa, chanzo cha Uislamu. Ingawa Uislamu una madhehebu mengi, lakini wote wanakubaliana chanzo kinatoka kwa Muhammad. Asante kwa kusikiliza na kutazama chaneli yetu ya Bongo Leo. Niliyekusimulia naitwa Mtoto Halisi wa Makano.